Big Time Revolution, hashtag mziki mzuri, hashtag burudani, hashtag Ndiba TV. Tupo maeneo ya Tabata, tupo kwa ajili ya kufanya exclusive interview na moja kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana, anaitwa Simco, shemeji yetu kwa Ebitoke, ndio mtu ambaye tunaenda kufanya naye interview kwa siku ya leo. Ni exclusive interview, hajui kama tuko hapa, so give your time. Mimi naitwa Mix Me the super duper present in town, wananiita siku hizi ni Jesus Cousin, lakini behind the camera yupo mtu mkubwa kuitwa Biko. Tupo maeneo ya Tabata kama nilivyokuambia, tumekuja kufanya exclusive interview na Simco. Hafahamu ili kama tuko hapa, so tutamgongea alafu tutaingia ndani kufanya interview. Hapa ndo anapoishi Simco bana. Oe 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 oe, inakuwaje?
Ah, bwana kawaida.
Bana, usigusane mikono bana. Tupo na Simco hapa, tumekuja kufanya naye interview. Tunashukuru sana kwa time yako ambayo unaamua kutupa leo.
Bwana, hii kwanza ni surprise sababu nilikuwa nataka nitoke, lakini kwa sababu ni ndugu zangu Ndiba, labda niwape time kidogo kidogo.
So cha msingi ni wewe kutufuatilia. Sasa hivi tunafanya interview special kabisa, the surprise interview tukiwa na Ndiba. Karibu mwanangu. Hapa ndo sehemu yako eh? Hili lote eneo la kwako.
Ah, hapana, hapana.
Usitaki kuniambia, naona bana Simco anaishi vizuri bana, check mijengo nini, hapa ndo anapochill. So karibu bana, hii ni Ndiba TV na hii ni exclusive interview na Simco. Exclusive interview na Simco, tuko naye hapa mtaani kwake, tumekuja kupiga naye story mbalimbali kuhusiana na muziki wake, lakini pia kufahamu kuhusiana na maisha yake binafsi na vitu kaa hizo. So tuko hapa na mtu ambaye leo tuko naye ni Simco, the biggest artist sasa hivi kwenye industry ya muziki. Simco, inakuwaje mwanangu?
Da, safi.
Kama kaa mwanangu, nyamwezi mwingi sana.
Kama kawa, karibu sana. Kawaida bro.
Nimepita kwenye mitandao ya kijamii kabla sijaja kwako hapa, nimekuja nipitie kidogo kuhusiana na Simco kwenye comment zako pale, watoto wazuri mwanangu wanasifia sana.
Unajua siku zote mashabiki wakubwa sana kwenye mziki wetu sisi ni wanawake, na mara nyingi wanawake ndo wanakuwaga wanapenda vitu vizuri na wanajua vitu vizuri ni vipi. Kwa hiyo kuwa wao wengi kwangu kwa sababu wanaona vitu vizuri ambavyo navifanya, na nashukuru sana kwa support yao nayoipata.
Bana, sisi haina kesi, sio kesi bana, kashasema bana mashabiki wakubwa ni watoto wazuri. Lakini pia kuna wauni wanaokusupport muziki wako. Tunafahamu wauni ndio watu pekee ambao wakogo special na serious kabisa kwenye kusupport muziki wako. Kwako vipi? Kuna wauni ambao unaamini kuna wajuba wako fresh kweli wanamsupport Simco sio kwa sababu eti ni bisho?
Ya kabisa naamini na waga ni kila kitu ambacho nafanya nikilenga kila mtu. Siangalii hichi labda kitakuwa tu kwa wanawake peke yake, hapana. Naangalia kwa wote kwa ujumla, hata wauni wakiona basi wapende pia.
Bana Simco, kumekuwa kuna maneno mtaani kwamba kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na wewe ni story tu ambazo zipo, it's just a kiki na kutafuta kudrag attention kwa watu. Ni kweli hizo story zina mata kwako? Je, ni kweli kwamba kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe ni kiki tu?
Hapana, kinachoendelea ni kitu ambacho kimenitokea, na ni kitu ambacho kipo kweli, wala sio story wala hakijatungwa na mtu yoyote.
Kwa wewe na bidada still bado mpo pamoja?
Niliweke wazi tu kwamba hatuko sawa, lakini bado yeye sidhani kama ana mtu tayari, kwa sababu mara nyingi huwaga napata meseji zake za kutaka kunirudia, lakini mi nimekuwa mtu ambaye najaribu kumweka sawa kwamba kuna moja mbili tatu ambavyo sivipendi, nataka uvibadilishe. Lakini pia kuna kitu kikubwa ambacho alinifanyia, kwa hiyo nacho najaribu ku cool down, kujaribu kukielewa na kukifanya kipite. Yeah.
Stories zilizopo mtaani bana ni zilizosababisha au zinazoendelea kuendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba umeamua kuachana na Ebitoke kwa sababu ya kile ambacho alikifanya juzi. Tuliona picha zake na Yusufu Mlela, wakati ilikuwa imeshaonekana Mlela ndo aliyemuumiza na wewe ukawa umejitokeza kwa ajili ya kumrudishia furaha yake, lakini sasa hivi pia amekuacha wewe, amerudi kwa Mlela. Zile stories zimesema kwamba ndo chanzo cha wewe na Ebitoke kuachana, ni kweli?
Ile inaweza ikawa part tu kati ya ile package ambayo ilinisababisha mimi kutengana naye, lakini kikubwa zaidi, unajua mimi na yeye tumeshare mwezi mmoja wa birthday. Yeah, wote tumezaliwa mwezi wa pili. So lakini birthday yangu mimi inaanza kabla ya kwake, ni tarehe 19, yeye tarehe 25.
So siku ambayo ilikuwa birthday yangu mwaka huu, unajua as wapenzi na nini, nilitegemea sana yeye kumuona mstari wa mbele sana kwenye tukio langu, hususan la siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku imefika, kila kitu tukawa tumeongea fresh, tumesha arrange na nini. Imefika time ya night ambayo ndo tunaelekea kwenye sehemu ya ambayo nimeipanga kufanyia party kidogo na marafiki zangu na watu wengine ambao wanisupport kwenye muziki wangu, mashabiki. Yeye akaniambia yuko sehemu anamalizia kusaini mikataba na nini kwa ajili ya kazi. As kama binadamu nikaona ni sawa, kwa sababu iko pia ni kitu muhimu, kwa sababu kesho kesho kutwa kinatupigisha hatua kwenye mapenzi yetu, lakini pia hata yeye anasogea kimaendeleo. So mkataba wakati unaendelea siku kusainiwa huko, mimi nimeanza party. Imefika hadi time ambayo nakaribia kukata keki, nikampigia simu, vipi bado? Akaniambia wasiliana na Kitenge. Mimi nikampigia simu Kitenge, bwana Kitenge, huko nakaribia kukata keki, vipi nyie bado sana au ili angalau kidogo labda nicheleweshe mpaka mfike ndo nikate. Kitenge akaniambia kwamba ndo tunamalizia hapa, tunachukua usafiri tunakuja. Nikamwambia sawa. So nimekaa karibu nusu saa nzima hawajapiga simu wala hawajanitumia message yoyote kunijulisha. Mimi nikaona bora nikate keki. Kwa hiyo nikakata keki na nini na nini na vitu vingine, tukaendelea na watu wangu pale tukaenjoy. So akaja kunipigia simu Kitenge na ananiambia bwana, tumeshindwa. Kwa hiyo wewe endelea tu, labda hiyo keki nyingine tutakuja kukata kwenye birthday Ebitoke kwa sababu ni siku chache zijazo, lakini tusamee sana. Mimi nikamwambia nashukuru, lakini mwambie Ebi nitampigia simu. So baada ya hapo nikampigia simu. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia naelekea home. Nikamwambia okay, basi na mimi ndo nimemaliza hapa. So nafikiri naweza nikaja kukuona leo ama kesho, ila sina uhakika. Kwa hiyo nilivyotoka pale kwenye birthday nikanyoka moja kwa moja mpaka home kwa Ebitoke, sio huku kwangu. Baada ya kufika kwa Ebitoke bro, nilikuta kitu kibaya sana sasa. No, ni sana.
Kitu kibaya hicho kitu huwezi ukakaa ukapiga story kuongea na Watanzania kwa sababu Watanzania kama wako upande wako. Kwa ni ingekuwa ni vizuri kama ungewaambia kipi kilitokea baada ya kufika nyumbani kwa Ebitoke.
Kikweli sasa. Yani hiki kitu inabidi tu nikiseme kwa sababu hata kama kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano lakini wanafanya hivi vitu, wajue hawatendi haki, na sio tu wanawakosea wapenzi wao, bado wanamkosea hadi yule mtu ambaye aliwaunganisha. Unajua? Mimi mwanzoni Ebi nilikutanishwa kupitia huyo Kitenge, lakini kumbe Kitenge nilikuwa nimetambulishwa kama kaka yake, lakini sio kaka yake, ni mtu ambaye wanatoka naye kimahusiano. Kwa siku ile nafika na wakuta watu wanatoka bafuni pamoja, wamejifunga mataulo. Kitenge ana taulo, Ebi ana kanga. Afu ananiambia eti ni kaka na dada.
Watanzania wengi tulikuwa tunamfahamu bwana Kitenge kama ni kaka wa Ebitoke, lakini Simco ameweka wazi kwamba yule mshikaji bana, yule mjuba sio kaka wa Ebitoke, ni mpenzi wa Ebitoke. Sasa kwa wewe ambaye ulikuwa na zile mindset na fikira kama hizo kwa upande wa Ebitoke na Kitenge, hazipo, ziue kwamba Ebitoke alikuwa na mahusiano na Kitenge na mpaka sasa hivi ana mahusiano, si ndio?
Mimi sijataka tena kuyafuatilia kwa sababu nimewapa uhuru wao kufanya vitu ambavyo wanataka kuvifanya.
Kwa hiyo kumbe issue ya kuachana na Ebitoke haikuwa Yusuf Mlela bali alikuwa ni Kitenge.
Ya, kwa sababu hilo tukio lilifanyika kabla hata ya ile video kuja ya Ebi kuonana na Mlela na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo tayari siku ile ile tulisha kwa tumeshagombana na tayari tulikuwa tuko kwenye mahusiano mazuri. Unajua mimi ni mtu ambaye ukinifanyia kitu kikiniumiza, siwezi kukukataza wewe uache kufanya. Yaani nitakuacha wewe ukifanye kile, ili kitu ambacho kitakukuta basi kitakufundisha na kitakufanya wewe kesho kesho kutwa ujue unarudi vipi kwangu na kunielezea vipi, na hata siku nyingine utaogopa kukifanya kwa sababu utajua nikikifanya hiki kitaniletea madhara haya, na pia hata yule mtu wangu wa karibu pia nitampoteza. Kwa hiyo ile video ilikuja baada ya tukio na tayari mimi na Ebi tulikuwa tumeshatengana.
Kwenye mitandao ya kijamii tumeona picha pamoja na video za Ebitoke akichukua fomu za kushiriki Miss Tanzania kwa mwaka huu 2020. Kwako wewe unahisi Ebitoke ana nafasi hiyo? Na kwenye round up ya wale walembo wewe unafahamu wa chumba, Ebitoke unaona nafasi gani kwenye shindano hilo la Miss Tanzania? Anaweza kweli kutoboa?
Mimi niseme tu chochote ambacho Ebi leo unamwona anakifanya, ujue nyuma yake alikuwepo Simco. Ebi kabla hajaenda kuchukua fomu ya Miss Tanzania, tayari mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuambiwa, na ni mtu ambaye nilimotivate kwamba nenda kafanye, kama kitu kimepangwa basi kitatimia, na sio wewe tu kwa mawazo yako, bali kuna Mungu ndani yake ambaye alikufanya upate hilo wazo. Kwa hiyo hata hivyo unavyoona Ebi na Ebby's Club na nini, ni mimi hapa ambaye ndo mtu wa kwanza kabisa kumwambia Ebi, tujaribu kutumia jina lako, brand yako kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia hela pia. So akaja na Ebby's Club, lakini sasa hizi tena amekuja na hilo la Miss Tanzania. Ni vitu tayari ambavyo tulikuwa tumeshavipanga. Kwa hiyo kwa yeye kushiriki ana baraka zangu zote. Nafikiri labda mwakani unaweza pia ukaniona mimi kwenye Mr Tanzania. Yeah.
Sasa hivi mambo yametokea, Ebitoke huko naye, maneno ni mengi, kitenge kiingia kati, kitenge kawa jini mkata kamba. Ukikutana na Yusufu Mlela unaweza kuongea naye vipi? Je, mnaweza mkawa mka hangout kwa sababu nyinyi ni watu ambao mlimdate msichana mmoja. So kwako Yusufu Mlela unamchukuliaje?
He the blazo, lakini pia ni mtu ambaye nilikutana naye kwenye ilikuwa album ya Harmonize Afro East. Yeah, tulikutana Mlimani City, mimi naingia na Mr Blue na yeye pia alikuwa ndo anaingia. Baada ya kufanya interview na vyombo vingine vya habari pale, akanisalimia. So sikutaka kumcrush na nini, nikapokea salamu yake kwa sababu yeye pia amekuja kwa mtu ambaye mimi alinivalisha siku ile, anaitwa Clemo Designer. Kwa hiyo naye pia alikuwa ameenda kuchukua suit kwa huyo designer.
Tuzungumze kuhusiana na muziki wako Simco. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao nikikuangalia kwa nje, lakini pia nikikuangalia kwenye muziki wako naona kuna vitu vikubwa sana uko navyo. So nilikuwa nataka kufahamu siri ya mafanikio yako. Ni management yako inakusimamia, ina push kweli unaishi hivi, au kuna business zako mwenyewe ambazo unazifanya zinafanya unakuwa hivi?
Management inachangia vitu vingi sana. Wao ndo wanachangia mpaka na kuona haya maisha, lakini pia na vikazi kazi vyangu mwenyewe vingine vya kuniingizia hela.
Okay. Kwenye upande wa management ziko nyingi. Management yako kwako wewe unailete kwa asilimia ngapi? Jinsi inavyofanya kazi kuhakikisha kwamba unafika, yani unaipa nafasi gani management yako kwenye muziki wako?
Kwa asilimia kama 70. Yeah.
Okay, turudi hapo hapo kwenye muziki. Ngoma lini mwanangu? Maana ngoma yako ya mwisho tunaona ilifanya vizuri sana ukipita kwenye radio and TV station mbalimbali, YouTube imefanya vizuri sana. Tunategemea ngoma gani, lini, na vipi kuhusu collaboration, una mipango gani kuhusiana na muziki wako?
Nafikiri wiki mbili zijazo nitaachia wimbo. Kwa hiyo watu wakae tayari, lakini sasa hizi baada ya kuachia wimbo ambao nitautoa sasa hivi, nitaanza sasa kuachia pia na collaboration, kwa sababu watu nataka wanisikie pia nikiwa na wale wasanii ambao wao wanawaamini, ili wajaribu kurelate ule uwezo wangu na wasanii ambao wanawapenda.
Tupo safari tunaenda Zanzibar, si ndio? Tuko kwenye boti, kuna boti tatu. Huku kuna boti ya WCB, hapa kuna boti ya Konde Gang, hapa kuna boti ya King Music. Wewe unadondoka kwenye boti gani?
Nadondoka kwenye boti ambayo inaenda Zanzibar.
Ndio zipo tatu sasa hapa kati. Harmonize hapa na Konde Gang yake, Diamond na WCB yake, Alikiba na King Music yake. Hakuna boti nyingine na ni saa 2 usiku. Dondoka, unadondoka na boti gani?
Boti ambayo inaenda Zanzibar.
Ah bana, hayo ni majibu yake ya Simco. Amekataa kabisa kumention kwamba yeye atadondoka kwenye boti gani, so isiwe kesi. Mpaka kufikia hapa naona hatuna la ziada. Mimi naitwa Mix Smith, the super duper presenter in town. Ni mtu ambaye niko behind the MIC, lakini mtu ambaye yuko nyuma behind the camera anaitwa Biko, na hii ni Ndiba TV. Ilikuwa ni exclusive interview na Simco. Simco, cha mwisho kuzungumza na Watanzania wanakuona.
Watu wasiache kunifollow kwenye Instagram natumia I am Simco, lakini pia kwenye YouTube natumia Simco, watasubscribe pale na pia wataona nyimbo zangu nyingi sana. Kuna Hello, kuna Mwanana, kuna Mikogo ambayo nilifanyaga na Matonya, lakini very soon naachia wimbo wangu mwingine unaitwa I Wish, wimbo ambao wengi walikuwa wananiambia nausikiliza huku nalia na nini, lakini hapana, ilikuwa tu ni hisia.
So very soon watausikia ili nao wajaribu kupata burudani pia kupitia yale mahusiano yangu ambayo nilikuwa nayo.
Tunaitwa Ndiba TV. Instagram tunatumia Ndiba TV, Facebook, Twitter ni Ndiba TV kama kawa, YouTube pia tunapatikana kwa jina la Ndiba TV. Usisahau kulike, comment, kusubscribe na kushare kile ambacho unaona ni cha maana kwa upande wako. Mimi naitwa Mix Miss kama nilivyosema, next time is gonna be a good day. Holla.